Wa mashindano haya, kwa maana amekuwa karibu sana, yaani waanzilishi. Shafii Dauda atakuja hapa azungumze machache kuhusu ndondo, furaha yake, alafu ratiba itafuata. Kwa hayo machache nafikiri nimeeleweka. Naomba basi tutege masikio tumsikilize sasa Shafii.
Kwanza kabisa natambua uwepo wa meza kuu na mkurugenzi kutoka KCB, Mr. Kimario, dada Jacqueline Woiso kutoka DStv, ndugu yangu Baraka, dada Christine, rafiki yangu Rama kutoka PlusTV, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa kama alivyotoka kuelezea hapa Ronald, kwa kifupi, Ndondo Cup ni mashindano yaliyoanzishwa mwaka 2014. Kwa hiyo leo tunasherehekea miaka 7 ya haya mashindano. Lengo kubwa lilikuwa ni kutengeneza daraja kwa vijana ambao wana vipaji wanacheza mpira mitaani, na kutokana na mfumo wetu wa soka ni ngumu kwenda kuwaona kule, inabidi wachache wanaopata nafasi ndio wanaweza kuchomoza kucheza kwenye timu za ligi za madaraja ya chini. Kwa mfumo wetu miaka nyuma tulikuwa tunaanza daraja la 4, daraja la 3, daraja la pili, la kwanza, baadaye ikaja ligi kuu. Na baada ya mabadiliko ya kimfumo zinachezwa ligi za mikoa, then nakuja ligi za taifa, then daraja la pili, la pili, la kwanza na ligi kuu. Kwa hiyo huko chini kuna vijana wengi wanacheza, lakini walio wengi hawapati nafasi kwa muda mwafaka. Kwa hiyo Clouds Media na kauli mbiu yetu ya tunakufungulia dunia kuwa unachotaka, tukasema ni muda wa kuwafungulia dunia wa vijana walioko mitaani. Tuka launch mashindano mwaka 2014 na leo hii miaka saba tunajivunia wachezaji zaidi ya 100 ambao wamepitia kwenye hiyo platform, wamepata nafasi ya kucheza timu za madaraja ya juu kabisa Tanzania na nje ya Tanzania. Na wengine wamepata nafasi ya kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Nakumbuka mwaka 2014 mchezaji Kevin, mara nyingi namzungumzia Kevin Sabato ambaye alifanikiwa kufika mpaka kucheza level ya national team. Alikuwa kwenye timu ya Bajaro, kijana mdogo tu. Baada ya mashindano ndo anaonekana anakwenda kwenye timu za madaraja ya chini, baadaye anaingia ligi kuu, baadaye national team. Lakini kwa vijana wengine Saidi Junior alikuja na timu ya nakumbuka Makuburi, akatoka hapo akaenda Mbao. Leo tunazungumza yuko UAE. John Tiba akacheza mashindano haya akiwa mdogo, akatoka akaenda
Sifa sana mama.
She, mimi kufanya yote napitisha bado namba.
Ndanda, akatoka sasa hivi tunazungumza yuko Dubai. Na Rabin Sanga
Ile nilikuwa
Hadi acha hizo bana, tunatosha.
amecheza katika mashindano haya, akapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio kwenye klabu ya Besiktas. Leo hii ana miaka 16, alianza akiwa na miaka 14, kwa sababu kuna kategori ya wachezaji wa vijana wa chini kabisa. Kwa hiyo au ni kuwataja wachache, lengo kubwa likawa limefikiwa, lakini sio tu wale wanaocheza. Kipindi au msimu wa mashindano tunaona namna gani pia ya kusupport juhudi za serikali hasa kwa vijana ambao sisi sote ni mashahidi, wakiwa wamekaa mtaani na ile hawana shughuli ya kufanya, inapelekea sometimes kuwaza kufanya mambo maovu. Lakini tunaamini kipindi cha msimu wa ndondo, vijana wengi mitaa mingi Dar es Salaam ndondo inakuwa ndo story, na wale wachache wanaopata nafasi ya kucheza, nyuma yao kuna wengine wengi wanaofuatilia kuja viwanjani na wengine ambao wanabaki majumbani. Sasa hii platform ya PlusTV pamoja na DStv itawasaidia kuangalia haya mashindano. Sisi tunaamini hawatakuwa na ample time ya kukaa na kuwaza kufanya mambo maovu, watakuwa katika kipindi hicho wako busy. Kwa hiyo kwa hayo machache, nitumie nafasi ya leo kushukuru sana na kueleza faraja yangu kubwa ya kuwapata benki ya KCB ambao wamekuwa wadau wakubwa sana wa michezo na kuona umuhimu wa kuja chini kuwapa nafasi vijana hawa kuweza kuonyesha nafasi yao na kwenda mbele zaidi. Pia DStv kwa kuona hiyo nafasi ya kuwapa platform PlusTV ili waweze kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Kama walivyosema Baraka, hii ni jambo kubwa sana la kihistoria, sio kwangu mimi tu, ni kwa Watanzania, kwa wadau wa michezo hususan mpira wa miguu. Kwa vijana kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania inapunguza vitu vingi, ina promote vipaji, lakini pia inaitangaza nchi na tamaduni zake na vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa vinaonekana. Kwa hiyo kwa machache, niwashukuru sana kwa mara nyingine benki ya KCB, DStv, PlusTV na Clouds Media, bila kuwasahau chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA. DRFA ndo chama kinachoratibu na kusimamia masuala yote ya technical, na wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mashindano yanafika hapa yalipofika, pamoja na chama cha soka Tanzania TFF. Sisi sote tunajua Tanzania Football Federation ndio wanaosimamia mpira wa Tanzania kwa ujumla, na kupitia kwa Rais Wallace Karia. Na kuzungumzia miaka 7 iliyopita, Karia kabla hajakuwa president wa TFF alikuwa ni mmoja kati ya mashabiki wa mashindano. Kwa hiyo hata baada ya kuwa rais wa shirikisho amekuwa akitoa msaada mkubwa, alisaidia kumleta rais wa CAF Bwana Ahmad Ahmad kwenye tuzo la Ndondo mwaka juzi, na Ahmad Ahmad pamoja na CAF wakaleta mipira 50 ambayo imetumika kwa nia ya mashindano. Kwa hiyo nasema TFF, DRFA pamoja na stakeholders wengine wamekuwa sehemu ya mafanikio makubwa ambayo leo hii yanapelekea mashindano yanaonekana kwenye platform za kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa nini na wao wamependa kuwa sehemu ya mashindano haya? Karibu Rama.
Mimi kwa pekee kabisa ningependa kwanza kuwapongeza sana Clouds Media Group ambao kimsingi ndio waandaaji wakubwa, ndio waandaaji wakuu wa mashindano ya Ndondo Cup. Na moja katika sekta muhimu au mambo makubwa yanayofanyika kwenye nchi yetu ni kwenye sekta ya michezo. Kupitia PlusTV, Ndondo Cup itaanza kuonekana kwenye nchi 36 barani Afrika. Ningependa kutaja nchi chache ili kwa sisi watu ambao tunapenda michezo tunaelewa kwamba kwa Afrika zile nchi ambazo scouts wengi wanapenda kutembelea kuona vipaji, scouts wa duniani kutembelea kuona vipaji tunazifahamu. Nchi ambazo Ndondo Cup itaanza kuonekana, inaonekana sasa hivi tayari ni Angola, Benin, Burkina Faso, Burundi, Cameroon, Cape Verde, Chad, Congo, Congo Brazzaville, Cote d'Ivoire, Equatorial Guinea, Eritrea, Ethiopia, Gabon, Ghana, Guinea, Kenya, Liberia, Madagascar, Mali. Through platform ya Ndondo Cup na yenyewe brand yake itaonekana kwenye hizi nchi 36 barani Afrika. Najua biashara yako mzee haiko Tanzania peke yake, kama tunavyojua KCB Bank is an international brand. Kwa hiyo kuonekana kwa Ndondo kwenye PlusTV nao kunaipa hiyo biashara hadhi yake ya kuwa is an international mileage now. Kwa hiyo kwa kifupi, ningependa sana pia kuwashukuru watu wa MultiChoice kwa kuona umuhimu wa kuyachukua haya mashindano na kuyapa mileage inayostahili, kwa sababu kiukweli vipaji vya Watanzania wote sisi tunafahamu ni vikubwa sana, vilikuwa kimsingi vinahitaji platform ya kushowcase hivyo vipaji vyao kwenye maeneo ambayo wataona zile potential na watazi exhaust. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari, nafikiri kwa kusema hayo nimkaribishe Ronald na ratiba iendelee. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Rama. Sasa basi naomba nimkaribishe mkurugenzi mtendaji KCB kaka yangu Kimario, naye aweze kueleza yake machache kuhusiana na mahusiano haya ambayo tumeyajenga siku ya leo. Karibu.
Asante sana Ronald. Natambua uwepo wa meza kuu, akiwepo mkurugenzi wa MultiChoice Tanzania Limited Jacques Soiso, Bwana rafiki yangu wa Clouds Media na mwanzilishi, tumekumbushana tulikotoka nyuma, pia Bwana Rama Baraka na uwepo wa Christine ambaye ndio meneja wetu wa masoko KCB. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwetu wana KCB kwa ushirikiano pamoja na Clouds Media Group na DStv na MultiChoice. Sisi kama KCB tunadhamini sana michezo hapa nchini, na kama mmekuwa mkifuatilia huko nyuma mtagundua kwamba tumekuwa pia wadhamini wa co-sponsors wa hii TFF League kwa muda sasa wa miaka miwili na tunaendelea hilo. Lakini mengi yamesemwa kuhusu hii Ndondo Cup, na mimi nimeona nizungumze tu kidogo kwa ufupi, kwa sababu sitaki kabisa kuharibu ambacho tayari kimeshasemwa vizuri na watangulizi wangu. KCB tumeiona hii effort ambayo imewekwa toka 2014, miaka 7 sasa, na maendeleo hayo na mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kwa kipindi hiki cha miaka 7 yametufanya tukapata hamasa ya kuona kwamba ni lazima tuingie kwenye hili katika kulisukuma zaidi kwenda mbele. Tunaona wenzetu, kwa mfano ukienda nchi za West Africa, ukienda ile Francophone countries, unakuta kuna academies zinazo train vijana ambao kazi yao inakuwa ni kucheza mpira. Kwa wale wanaofuatilia mipira ya Ulaya, akina Yaya Toure, wote hao wametoka huko, kina Eboué. Sasa tunaona hii ya ndondo ni kama mwendelezo wa hilo, na tunahitaji kuipa uzito zaidi. Na kwa kufanya hivyo ni kuendelea kutoa sponsorship yetu, kutoa support yetu. Lakini si hilo tu, sasa tumeshirikiana magiants watatu kwenye kupambana na hili. Kwa huku upande wa kwanza una MultiChoice, hapa una KCB na kule una Clouds Media Group na PlusTV. Kwa maana hiyo ni kwamba tukiunganisha nguvu zetu kwa pamoja, then hata haya mafanikio ambayo tunayaona yameanza kujitokeza yatazidi kuwa makubwa zaidi. Na hicho ndicho kilichotusukuma sisi KCB Management na KCB Board kuona ni lazima tuingie ili kuweza kusukuma zaidi hii kazi nzuri ambayo tayari imeshafanywa. Na kama nilivyosema na ametangulia kusema msemaji huyu aliyepita, KCB ni brand kubwa, ndio benki kubwa kuliko zote katika East and Central Africa. Kwa hiyo kwa matangazo haya na mechi hizi na matangazo haya kutangazwa ndani ya hizi nchi nyingi za Afrika ambazo zimetajwa na nchi nyingine nje ya Afrika, inatusaidia sisi kuboresha brand yetu. Hapa Tanzania tumeanza toka mwaka 97, tuna branches 14 across the country, tunatoa products nyingi na tunafikiria hata hawa vijana wetu tunao wasupport katika kuwaibua kwenye vipaji, tunategemea nao waje pia kuongeza biashara yetu. Kwa hiyo tuna invest si tu kwenye michezo, lakini tuna invest kwenye kuwawezesha ili nao waweze kuinvest zaidi katika kupanua uchumi. Kwa hiyo nichukue tu muda huu pia niwashukuru sana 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 serikali, Wizara ya Michezo na wadau wengine ambao tumekuwa nao kwa pamoja kwenye hii shughuli, na sisi tuko tayari kuendelea kusupport pale panapowezekana, na kila litakalokuwa linahitajika tunaomba tuendelee kuwasiliana tuweze kuona namna gani zaidi tunaweza kusukuma ili gurudumu la michezo mbele, sababu michezo sio furaha tu, pia michezo ni afya. Nafikiri mmeona hata wakati wa kipindi cha COVID mengi wanasema jamani, fanyeni mazoezi. Sasa tunataka vijana wetu wachape mazoezi wawe fit, lakini wakati huo huo wakiwa wanatupa burudani, tuone heka heka, unaona kwenye ma TV, naona mnafanya mengi, na sisi tuwe wadau kuhakikisha tunafurahia hilo. Kwa hiyo kwa hayo machache naomba niishie hapo, nikabidhi tena rafiki yangu Baraka aweze kuendelea na ratiba. Asante.
Asante sana. Na nafikiri baada ya mkurugenzi mtendaji wa KCB Bank kuongea, basi sasa ni nafasi ya mkurugenzi mtendaji MultiChoice Tanzania, bosi wangu Jacqueline, karibu.
Asante sana Ronald, nashukuru. Na ningependa kutambua ndugu zangu tulioko nao katika meza kuu. Nianze kwanza na Mr. Cosmas Kimario, Managing Director wa KCB Tanzania. Then nifuate kwa counterpart wangu ambaye ni mdau wa karibu sana, karibia sasa ni kama vile tunaendesha ofisi moja, Ramadhani Bukini, mkurugenzi wa Clouds Plus, then mkurugenzi na founder wa Ndondo Cup, Au Shadaka Entertainment, Shaffih Dauda, nakushukuru sana, pamoja na Ronald Shelukindo, Head of Marketing MultiChoice Tanzania, na Christine Manyenye, Head of Marketing KCB Tanzania. Nawakaribisha sana na ndugu wanahabari, nawakaribisha sana. Nimefurahi sana kuwaona kwa wingi sana. Nimehesabu kwa haraka haraka hapa microphone ziko zaidi ya 15, kwa hiyo tunaamini ujumbe ambao tunaozungumza leo utafika vizuri huko kunakotakiwa. Dhumuni letu hapa ni kuangalia namna ambavyo tunaweza kuhamasisha sekta ya uchezaji au ya michezo kwa ujumla nchini Tanzania. Hili ndio lengo letu kubwa, na nafikiri mnajua kwamba DStv tumekuwa always ni vinara katika maendeleo ya michezo, kuonyesha na kutoa burudani ya michezo, michezo ya ndani pamoja na ya nje. Na kwa nini nasema kwamba siku ya leo tunaona kwamba ni siku maalum, ni kwa sababu ni kwa mara ya kwanza Ndondo Cup inaonekana kwenye platform ya DStv. Nafikiri tunahitaji kushangilia au kufurahia kwa mafanikio hayo kupitia kwa ndugu zetu wa Clouds Plus. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu katika siku ya leo kulitambua ni kwamba hii inatoa fursa kwa vijana wachezaji wa Kitanzania kuweza kusogea mbele, kuonekana, kwa sababu wanapokuwa uwanjani pale ndo katika soko lao la kuonekana na kuchaguliwa yupi anaweza kucheza vizuri, beki mzuri ni yupi, kipa yupi ni mzuri, refa na kadhalika. Kwa hiyo inainua vipaji vingi sana vya wachezaji wa Kitanzania. Kwa sasa hivi nafikiri kama mnakumbuka mwaka jana mwishoni Mbwana Samatta alipoingia Aston Villa kuingia kwenye English Premier League, ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa Watanzania kwenye sekta ya michezo. Na sasa kwa nini tusiwe na kina Samatta wengi kama 10? Tuangalie kama nchi zingine jinsi zilivyo, Ghana, Nigeria, Senegal, hizo nchi wana wachezaji wengi sana kutoka kwenye nchi zao ambao katika ligi za kimataifa. Kwa nini wachezaji wa Tanzania hawako huko? Ndio sisi leo tunataka kuhakikisha tunafanya hilo. Huu ni mwanzo na tuendelee kuona mafanikio. Tutafurahi sana kuona misimu mingine inayokuja kwa sababu registration sasa hivi zimeshakamilika, lakini kuangalia msimu unaofuata wa 2022, je, tutaweza kuwa na wachezaji wa Kitanzania katika ligi kuu za kimataifa? Hilo ndo lengo letu na ndio DStv kazi yetu ni kupaisha sekta ya michezo pamoja na kutoa burudani mbalimbali kwa watu wetu. Asanteni sana.
Ni maoni mazuri kwa ajili ya kuboresha. Kwa miaka ya nyuma tuliwahi kumanage kumleta mchezaji wa kwanza East Africa kucheza ligi kuu ya England, Victor Wanyama alikuja mara mbili mfululizo hapa. Tuliwahi kumleta mkurugenzi wa FIFA anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya soka katika ukanda wa Afrika pamoja na Oceania, Bwana Vero Mosengo. Na kama nilivyoeleza mwanzoni, tuliwahi kumleta rais wa CAF Ahmad Ahmad akaja akashuhudia mashindano ya ndondo. Kwa hiyo hilo unajua mwaka huu kulikuwa na kidogo na changamoto ya corona, na kwa bahati mbaya naweza nikasema walio wengi wapo tayari kwenye season zitakuwa zimeanza zinaendelea, wakati mashindano yetu yanaendelea. Hata ukiangalia msimu huu ni tofauti na misimu iliyopita. Misimu ya nyuma kipindi hiki tushamaliza, sio? Lakini tukasema lazima tufanye, hasa baada ya serikali kutupa go ahead na kutuambia kwamba shughuli za michezo ziendelee. Kwa hiyo tutajitahidi kuona nani ambaye atakuwa available tuweze kuhakikisha na kuja kushuhudia. Na nikutoe shaka kaka, tutajitahidi. Nafikiri huko nyuma tumeshaanza, sio? Kwa kuendelea ni jambo ambalo linawezekana pia. Asante.